Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi qala bismillahi rahmani rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, leo na jambo zito sana ambalo nataka nilieleze kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala, na hili nalieleza kwa nia njema kabisa, kwa sababu unapofanya jambo la kheri kwa mwenzio, basi jua na wewe una malipo makubwa sana ndani yake. Hili jambo nataka kusimamia katika nukta ya Mwenyezi Mungu, anasema alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Katika sura hii kuna mambo mengi sana. Allah tabaraka wa taala kwanza ameanza kumwambia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, asema qul a'udhu birabbin nasi, sema unajilinda au unajilinda kwa Mwenyezi Mungu Mola wa watu, malikin nasi, mfalme wa watu, ilahi nasi, na ndiye Mungu wa watu huyo. Unajilinda na nini? Min sharri lwaswasi lkhannasi, kutokana na shari za wasiwasi zenye kuletwa na khannasi na mashaitani wanaokuja katika mioyo ya watu na kuleta madhara ya aina mbalimbali. Sasa katika nukta hii min sharri lwaswasi lkhannasi, leo naelezea binti Khannasi. Leo naelezea binti Khannasi, yani sheitanu Khannasi, shetani anaitwa Khannasi. Leo sitamwelezea shetani huyu, bali nitamwelezea mwanaye anaitwa binti Khannasi. Ya salam, binti Khannasi huyu anatumiwa vipi? Ni madhara gani anayoyaleta kwa walimwengu? Naomba unisikilize vizuri ndugu yangu, kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala. Watu wamekuwa wakipata matatizo ya maradhi ya aina mbalimbali, maradhi mazito sana sana sana, yasiyotibika, yasiyoonekana hata katika vipimo. Watu wamekuwa wakikimbia nyumba zao, watu wamekuwa wakiharibikiwa mali zao. Kila siku utasikia gari ile imepata ajali, gari ile imepata ajali, gari ile imekufa hiki, biashara ile imekufa hiki, biashara imeungua, sijui moto umewaka, sijui kuna mambo mengi sana yanatokea. Imagine kwamba yote kwa yote tunasema shetani anayetumwa kuja kufanya hayo, miongoni mwa mashetani wanaofanya kazi hizo ni shetani binti Khannasi. Na hapa ikhwani, ndugu zangu, nitakuelezeni namna gani anatumiwa huyu binti Khanasi kuja kufanya mabaya katika jamii ya walimwengu. Binti Khannas, na nitamnukuu mtu mmoja, mwanachuoni mmoja alijaribu kuelezea namna gani wanavyomtengeneza huyo binti Khanas mpaka anafikia kuja kutumwa huyo binti Khanasi. Sasa huyo mtengenezaji mwenyewe Anamtengeneza shetani huyo ili amtume aende kwa mtu fulani akamtie maradhi, au anamtengeneza binti Khanasi shetani huyo ili aende akaharibu magari yake. Kila siku ni mizinga tu, ni kuharibika vyuma, ni kujigongagonga na kadhalika, mpaka magari yote yako gereji sijui, au sijui ni majumba ameyakimbia mwenyewe, au ni familia ameikimbia, au ni mali zake wala hata hazifikirii. Yani inakuwa katika hali nzito sana ya kumpotosha mtu huyu, anakuwa katika matatizo mazito, na shetani huyu ndio anayetumwa kwenda kumfanyia mtu matatizo mazito sana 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 sana. Anatumwaje? Naomba ufuatilizie hapa uone namna gani anavyotengenezwa shetani huyu jini binti Khannas. Huyu mwandishi na mimi nikamnukuu, na sitaki kumtaja moja kwa moja ili kuweza kumlinda kwa sababu ni mambo ambayo yasiyofaa katika jamii, lakini leo kidogo nitayanyambua, lakini pia na mimi nitakupa namna gani ya kuweza kukomesha balaa hilo kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Anasema awalan, anasema kwanza, anasema in kunta ruhani mutamarris lilalim yabqa tasumu yawma wahida bas yawm al-istikhdami wa huwa yawm al-arba'i. Anasema ukitaka kumpata binti Khanasi, yani shetani hili anaitwa binti Khanasi, ukitaka kumpata subhanallah, anasema kwamba wao wana kama wewe ukiwa ni mtu wa marohani sana wa mambo hayo ya ushirikina na washirikina wenzake, kwamba yenyewe inakuwa ni siku moja tu, ni siku ya Ijumaa tano, ndio unakuwa unafanya ile istikhdami yake, unafanya siku ya Jumatano. Lakini akasema wa in kunta mubtadi yabqa tasumu al-ithnain wa thulatha wal arba'i wa tastakhdimuha yawm al-arba'i was-siyami al-maqsud huwa as-siyam ar-ruhani. Subhanallah, ya salam, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu anasema kwamba ikiwa sasa kama wewe ni mwanafunzi ambaye ndiye unajifundisha kuanza kuwapiga watu vitu, kuwapiga watu vya mbavu, kuwapiga watu sijui mali zao ziharibike, mali zao ziungue, mali zao zipotee. Anasema mtu huyu ili aweze kumpata huyo sheitani anaitwa binti Khannas, inatakiwa kama wewe ndio mwanafunzi sasa, inatakiwa ufanye saumu ya siku ya Ijumaa, Ijumatatu, Ijumaa nne mpaka siku ya Jumatano. Halafu na hiyo siku ya Jumatano ndiyo ambayo utafanya istikhdam, yani kumtumikisha huyo, yani kumtuma huyo shetani binti Khanasi. Sasa unamfanyaje? Naomba unisikilize uone jinsi washirikina jinsi wanavyotufanyia mabaya, na wewe ufikirie namna gani maisha yako yalivyokuwa. Labda kipindi hicho maisha yako yalikuwa ni mazuri sana sana sana, leo hii maisha yameharibika. Wawezekana hapa Tanzania ulikuwa na maisha mazuri sana, lakini maisha yako yameharibika. Upo Kenya, maisha yako yalikuwa ni mazuri sana, lakini maisha yako yameharibika. Upo nje ya nchi huko, lakini tayari huku kwenu sijui ni Burundi, ni kwenu ni Rwanda, kwenu ni Uganda, Kongo, sijui Tanzania, wanajua kwamba mtoto wa fulani ana mali kule na ndiye anawatia jeuri wazazi wake au ndugu zake huku, ngoja kwanza tukate ule mzizi wa fitna wenyewe. Anatumwa binti Khanasi, anakuja huko, kama ni Amerika, ni Arabuni, ni wapi, anakuja kuharibu mambo. Inakuwaje? Sikiliza namna gani unavyomtengeneza, halafu na mimi nitakuja kukupa bakora nzito ya kuweza kumuondosha shetani huyu anaitwa binti Khannas. Mwana huyu bwana akasema tadkhulul hamam, anasema ukitaka kumtengeneza binti Hanasi utaingia bafuni, wa wajhuk ila dakhil wa dhahruk ila kharij, yani uso wako uwe ndani ya bafu na mgongo wako uwe nje ya bafu. Maana yake utasimama kwenye kizingiti cha mlango cha bafuni, cha chooni. Ukishasimama kwenye kile kizingiti cha chooni kule, uso wako hiki, eneo lako lote la mbele liko kwa ndani na kipande kilichobakia kipo kwa nyuma. Maana yake umesimama kwenye kile kizingiti cha ule mlango ule. Bimaana, anasema bimaana an takuna aksi ittijahi alqibla watasrifi umari bisarfi alladhi awwaluhu bakhin bakhi.
Anasema inatakiwa usio kwanza na sharti lingine usio umeelekea kibla, yani ule mlango wa choo kisiwe ni choo ambacho kilichoelekea kibla. Ikiwa kimeelekea kibla, amali yako haiwezi ikawa iwe imeelekea sehemu nyingine nyingine huko, labda mashariki, kaskazini, nini, kusini, labda magharibi na kadhalika. Na ukishakuwa umesimama sasa pale mlangoni pale, sasa anasema uwaondoshe wale mashetani wengine wasiotakiwa eneo lile. Tena kwa maneno yenyewe ambayo yanatumika, anasema useme bakhun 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 bakhun. Maana yao wanajua wenyewe huko hao washirikina. Mwenyezi Mungu atunusuru. Na asema haya, ndugu yangu, tambua ya kwamba lengo na kusudio nitake kukunusuru kwa hayo ambayo yaliyokufika kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, kwa lile ambalo lilojalia katika kifua changu, na mimi nikufikishie wewe popote pale ulipo kwa uweza wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nasema baada ya kuwa huyu ameshakaa pale, amefukuza wale yale mashetani mengine ambao hayatakiwi, bali anamtaka binti Khannasi. Anasema wa in kana katibahu kamil bishar'i fi qismi as-sihr as-sufuli wa ba'da sarf al-umari tantadhiru hawali 10 daqiqa thumma tahduru udu min al-khashab. Anasema hu bwana kwamba baada ya kuwa umeshawafukuza wale maumar, inatakiwa sasa kuna jambo ambalo unatakiwa utaliandika pale. Hayo ambayo utakayoandika sitoweza kuyasema ni mambo gani ambayo uweze kuyaandika. Yeye ameeleza hapa. Lakini hata hivyo baada ya kuwa umeshaandika utasoma au utasema maneno yanaitwa qismu sufuli, yani maapizo ya mashetani wa sufulia. Na hiyo qismu utaileta baada sarfi al-umar, baada ya kuondosha wale umar wale wa ndani ya nyumba. Kwa hiyo baada ya kuwa umeshawafukuza wale, utasubiri dakika 10. Anasema tantadhiru hawala 10 daqiqa, utasubiri kama dakika 10 tu. Thumma tahdhuru udu min al-khashab, kisha utaleta udi. Sasa udi utakapokuja umesha nani, utauwasha. Baada ya kuwasha, wataktubu talasim al-ati, kisha utaandika talasimu ambayo hii iliyoko hapa, na sitoweza kuisema kwa sababu ya kulinda na kutotaka kwa maana haya mambo tunaeleza, unaweza kukuta kuna mtu mwingine akaja kukurupuka huko akakurupuka nalo huko, ikaja tena kwa ni tatizo lingine. Bali mimi nayasema haya kwa lengo la kutaka kuwatanabahisha watu nini kinachoendelea katika maisha yao baadhi yetu, na nini sasa cha kufanya baada ya kuwa umeshaligundua hilo. Sasa isije ikawa kwamba mimi nilisema hili afu na mtu mwingine akasema hapo hapo na mimi nafasi hiyo hiyo na mimi nadukua. Maana kuna wadukuzi mpaka katika maongezi ya watu. Kwa hiyo anasema kwamba utaandika talasimu hiyo inayofuata kwa zafarani na miski na maji ya wardi. Anasema ala qit'ati min fard al-Ghazali, katika kipande kidogo cha ngozi ya nini, ya Ghazali. Basi ukishaandika, ukishafanya hivyo, anasema wa baada kitaba tulawithu qit'ati al-ghazwi biqatratin wa zaiti al-khardal thumma tamsik qit'at al-gharwi ba'da kitabat wa tatlu biha. Anasema baada ya kuwa umeshaandika sasa kile kipande umeshakiandika, baada ya kuwa umeshakiandika sasa utakipakaza kwa mafuta ambayo ni mazuri kama zile unasema perfume zile na nini na nini, lakini pia miongoni mwa mafuta hayo ni mafuta ya khardali, mafuta ya miski na mengineyo. Kisha baada ya hapo anasema kile kitabu, kile ulichokiandika sasa utakishika biyadika shimal, kwa mkono wako wa kushoto. Kile kipande sasa utakishika kwa mkono wako wa kushoto. Ukishakishika kwa mkono wa kushoto, halafu wakati ule ule udi umeshakwisha kuwasha ule, kwa hiyo kile kipande utakiweka juu ya ule udi, maanake ule moshi utakuwa unapanda unagonga kwenye ile nini, ile faru. Kisha baada ya hapo utakuwa unasemea maneno hayo sasa. Maneno yenyewe hayo ni maneno ya kichawi ambayo ndio ya kwenda kuroga huko, na utayasemea mara 1000. Na bukhuri hiyo Baada ile bukhuri ya udi, basi kutakuwa na bukhuri nyingine, nasema bukhuru libanu dhikri wal kazbara wajawi wa mai'atu nashif wa mai'atu sail. Unaona bukhuri zile ni mai'atu saila, mai'atu nashif, kazbara na jawi na kadhalika, ambazo ndizo utakazokuwa ukizibukhuria pale, kwa maana kwamba unachoma ili ule moshi uzidi kutoka kwa wingi sana. Wakati ule moshi unaendelea kutoka kwa wingi sana, kile kijigozi cha ghazali, cha mnyama ghazali, wanamwita paa, wanamwita mnyama paa, ngozi yake ambayo tayari ile ngozi imeshawekewa baadhi ya vitu, utakuwa umeweka kwa pale juu, inaendelea kugongwa na nini, na ule moshi. Lakini vile vitu ni vitu gani? Hapa pia napaficha kidogo ili kuondosha matatizo mengine yasije katokea hapo baadaye. Kwa hiyo huyu bwana, hawa wachawi jinsi wanavyofanya, wanaendelea kuyafanya haya. Baada ya kuwa wameshafanya hivyo, ile bukhuri wanaendelea kubukhuria vile, na ile mai'atu saila na vitu vingine. Yatimu daquha wa tahbibihima bimaana amalu minhum habibat mithlu habbat ful wa tarkuhum fi dhilli ila waqti al-istikhdami. Kwa hivi vitu vyote hivi baada ya kuwa umeshavikusanya, umevisaga, vimekuwa ni unga, utavikausha vizuri vipate kunyauka, ili hata kama utakapovitia katika ule moto viweze kuungua kwa uzuri wake inavyotakiwa. Haya ni mipango ya wachawi, na leo nafichua matatizo ambayo wachawi wanatufanyia, na Mwenyezi Mungu kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala atatupa ushindi. Asema la yaflihu sahirun haithu ata, mchawi hawezi akafaulu sehemu yoyote atokapo kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, maadamu tupo na la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Anasema wayajibu an yakuna al-amalu laila maa muraati saati alfalakiya as-sa'id. Huyu bwana huyu mchawi huyu anasema kwamba kazi hiyo ya kumwita binti Khanasi huyu inatakiwa iwe ni usiku, lakini usiku huo tena uwe na umelinda feleki nzuri. Wao wanajua huko feleki nzuri ni zipi hizo. Kwa hiyo umezilinda zile feleki nzuri ndio ufanyie hiyo kazi ya kumwita huyo binti Khanasi. Kisha akasema wa ba'da tilawa bil adadi almatlub wal bukhur almatlub, baada ya kuwa umesoma kwa idadi zinazotakiwa ambazo ni zile 1000 na bukhuri zile zinazotakiwa ambazo ndio zile jawi sijui nini zile mayatu saila sijui nini na zile nilizokutajia zote ukiwa unazibukhuria pale. Anasema yatashakkalu shay'in min dukhani bukhur ala hay'ati al-insani adami wa yabda fi dhuhuri ruwaidan ruwaida ila an yatajassad ila al-insanat. Anasema huyu bwana anasema wakati unapoendelea kubukhuria, yani kufukiza ule moshi ule moshi unazidi kupanda na kile kijigozi kipo juu, unaendelea kama kukifukiza, tunasema yani Kiswahili kifupi ni kufukiza. Anasema na wakati huo unaendelea kuyasema yale maneno ya kichawi yale ambayo ndio uliambiwa uendelee kuyasema. Sasa ule moshi ule utaanza kujitengeneza katika hali ya jimbile kama la mwanadamu, litaenda hivyo na utaanza kuhisi kama hili jimbile la huu moshi limejengeka kama mwanadamu, na itaenda hivyo mpaka ule moshi utabadilika kuwa sio tena moshi, na kuwa ni jimbile la mwanadamu kamili, tena mwanadamu insaniyati jamila, mwanadamu tena mwanamke mzuri kabisa yani. Sasa subhanallah. Kisha anasema baada ya hapo, anasema ahyana tahdhiru wahdaha wa ahyana tahdhiru ma'aha akhun laha. Anasema wakati mwingine huyu binti Khanas utakapokuja kumwita anaweza akaja akiwa yeye peke yake, au unaweza ukamwita binti Khanasi akaja yeye na kaka yake. Angalia namna gani wachawi wanavyoelezea na wanavyofundishana hivyo. Na mimi leo nakuja kukuelezea namna gani ya kuleta bakora nzito ya watu wenye kufanya vitu kama hivyo. Miongoni mwapo ni dua na dawa ambayo kitaalamu ni mujarabu sana kwa kuweza kuadhibu mashaitani wenye kuleta balaa katika mili ya wanadamu. Na mimi nikaitayarisha hii hapa, inaitwa tena, nikaipa jina hilo hilo Binti Khanasi, ambayo ni mujarabu sana kwa kuweza kuondosha matatizo kama haya. Sasa huyu bwana anasema kwamba Lile shetani linaweza likaja peke yake la kike ambaye ndio binti Khanasi, likatokelezea kule chooni likakutokelezea, au akaja na kaka yake huyu binti Khanasi. Kisha baada ya hapo akishatokelezea sasa, asema yatlubu minka an tujamiaha, huyo mwanamke huyo atataka ujamiane naye. Sasa huyo binti Khanasi huyo akishakutokelezea, itatakiwa wewe ambaye uliyemuita ujamiane naye. Anasema fajamiaha watlubu minha ma turid, asema akikwambia kwamba umjamii, basi mjamii, jamiana naye, na baada ya wakati unapojamiana naye uwe unasema mambo yako unayoyataka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani wakati unajamiana na huyu binti Khanasi uwe na maneno, wakati huo unasema maneno yako unayoyataka. Maana unajamiana naye huku unasema mimi nataka yule fulani bin fulani anajidai sana, anajiona na magorofa, nataka magorofa yake yaporomoke. Huyu nataka magari yake kila siku yeye anagongwa tu na yanapata ajali, yanaungua tu barabarani. Huyu nataka huko alipo afukuzwe kazi ya, yani hivyo, yani kadha wa kadha. Kisha utakapomaliza kufanya hivyo, asema tanfudhu fi hali wala kisha hapo utamuondosha au utamsarifisha katika au atafanya yale mambo katika hali ya uharaka zaidi huyo shetani. Walau shita an ta'khudha alaiha alahada fakhudhu, na hata kama ukitaka kuchukua ahadi kutoka kwake, huyu mchawi anaelezea kwamba hata kama ukitaka kuchukua ahadi kwake, basi chukua ahadi kutoka kwake. Fasawfa tatlubu minka sharrun fasawfa tatlubu min shurutiha, anasema ukitaka kupata ahadi kutoka kwake, basi naye atakupa sharti zake, kwamba ukitaka tena mimi mara nyingine nije, wewe unafanya hivi, wewe unafanya hivi, wewe unafanya hivi. Subhanallah. Na haya yapo matatizo kama haya, watu wanatumikisha mashetani, watumikisha majini kuwadhuru watu, na hata wanatumikisha majini kuwaletea mapesa. Leo hii tunasikia huko mitandaoni kumezagaa sana, kuna mtu ambaye anahesabika kwamba yeye alikuwa na mapesa mengi sana, yani subhanallah. Lakini sasa wale waandishi wa habari kila wanavyozidi kufuatilia wanasema alikuwa na joka linamwaga hela na kadhalika na kadhalika. Sasa miongoni mwao ni kama haya ambayo ya binti Khannas. Kwa hiyo anasema kama utakubali, walau wafaqata kanat laka tawala hayati, anasema kama utakubali sharti zake sasa, basi huyu binti Khanasi utakuwa naye daima na daima, milele na milele, katika muda mzima wa maisha yako. Wa in lam tuwafiq yajib an tujami'aha wa tatlubu minha talabak thumma tasrafaha. Anasema kisha hata kama ukiwa hujataka ile masharti yake ya kutaka kuendelea naye, basi wewe jamiana naye, sema maneno yako unayotaka, kisha mwambie aondoke, aende akafanye hiyo kazi. Kwa aende akafanye maangamizi huko, aende akafanye mabalaa huko, aende akafanye matatizo huko ya aina mbalimbali. Haya ni matatizo ya wachawi ambayo wanatufanyia sisi wanadamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka kabisa tujilinde kwake. Asema min sharri alwaswasi alkhannasi, sema najilinda kutokana na shari za waswasi za mashaitani. Mashaitani miongoni mwao ni kama hawa mabinti khannasi, katika hali za namna hiyo. Anasema wayajibu an yakuna kulla alwani mutfiatan wala yujadu illa nuru alfahmi faqat alladhi tad'u albukhur. Anasema na wakati huo unapokuwa kule chooni kule, sharti lingine, wakati unamuita yule binti Khanasi, inatakiwa taa zote ziwe zimezimwa ndani, kuwe ni giza tupu. Kama kutakuwa na nuru ndani ya chumba hicho, basi iwe ni nuru ya ule mkaa ambao wewe ndio unaofukizia ile hali. Kwa hiyo hiyo ndio hali ambayo wachawi wanaofanya kuwafanyia watu. Mtu anataka afukuzwe kazi mwenzake, sijui waziri fulani afukuzwe, sijui katibu fulani afukuzwe, sijui mkurugenzi fulani afukuzwe, sijui kiwanda fulani kiungue, sijui magari fulani ya bwana fulani yateketee, yani mambo kadha wa kadha. Anatumwa binti Khanasi, Ndio maana na mimi nikakujia na suluhisho la dua na dawa yake hii inaitwa Binti Khanasi. Sasa tunarudi sasa kwa wanachuoni wa Sunna, namna gani wameeleza namna ya kulidhibiti tatizo hili. Anasema al-adiyati jamia lishifai biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa zipo dua za kuweza kuponyesha tatizo hilo na mabalaa hayo yaweze kukuondokeeni kwa idhini yake subhanahu wa taala. Anasema taqra'u hadhihi al-ayati wal-ad'iya wal-asma'i al-husna 3 au 7 au 100 au ma tayassara lilmaridhi wa ahlihi ma'a al-wudu'i wal-yaqini was-sidqi fi talab ash-shifa'i bi'idhni Allahi ta'ala ma'a salati rak'atayn qada' al-haja bi niyyati ash-shifa'i wal-afiya bi'idhni Allahi ta'ala. Mwanachuoni huyu anasema inatakiwa sasa huyu, ili tuweze kukomesha tatizo hilo, sasa kwanza inatakiwa zisomwe aya, zipo dua na yapo majina Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, ili kuendana sambamba na tatizo hilo liweze kuondoka kwa uwezo wake Subhana. Na dua hizo, aya hizo na majina hayo yasomwe mara 3, mara 7, mara 100 na kuendelea kwa kiwango ambacho mgonjwa kitakachomwezekania. Lakini pia kuwe na sharti kwamba inatakiwa uwe na udhu na uswali rakaa mbili. Rakaa mbili hizi za kumuomba Mwenyezi Mungu kwa nia ya kutaka shifaa, nia ya kutaka shifaa kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, kupata ponyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Kisha baada ya hapo sasa, ayat wa suwar alquraniya, sura ambazo zinazotakiwa kuweza kuliondosha tatizo hilo ni Suratul Fatiha, Ayatul Kursi, Khawatimu Suratul Baqara, Alqawafil, Ayatu Fakku Sihr na zinginezo nyingi sana. Utaratibu wake huko hapa ni mrefu ambao siwezi kuumalizia. Hizo ndizo ambazo zinazotakiwa zisomewe ili kuweza kumfukuza na kumuondosha binti Khanasi kwenye mali, kwenye nyumba, kwenye familia na kadhalika. Lakini pia kuna al-adhiyati almunasiba lilmardhi, zipo dua ambazo zenye kunasibiana na maradhi yenyewe. Tunasema, utasema dua kwa ufupi tu nikuletee hapa, ingawa ipo nayo ni ndefu zaidi, lakini tunasema bismillahir rahmanir rahim, ya shafi al-amrad ishfini min maradi allahumma arhamna biqudratika alaina rahmatan tashfina biha min almarad alladhi nazala bina ya azim ya alim ya halim anta bihajatina alim wa ala khilasina qadir wa huwa alayka yasir famnun alaina biqadaik ya akram alakramin ya ajwad alajwadin wa asra' alhasibin. Kisha mwanachuoni akasema utaleta kuzisema herufi 28, uzitaje herufi 28 kwa kusema hivi kwa utaratibu hivi: yau, hau, wau, nun, mim, lam, kaf, qaf, fe, aghaini, aini, dhe, te, dadi, sadi, shin, sin, ze, re, dhe, dal, khe, he, jim, the, te, b, alif. Hizi ni herufi 28 ambazo zimejenga Qur'ani nzima, zitaje hapo. Na hizi herufi pia zina siri yake. Inshallah ipo siku tutakuja kuelezea asrarul ahruf, siri za zinazopatikana ndani ya herufi. Kisha baada ya kusema hivyo, katika hiyo dua utasema as'aluka ya Allah ya sayyida sadat ya khairal ghafirin ya man lahu al-izzatu wal-jamal ya Hannanu ya man tawadda'a kulla shay'in li'azmatihi ya ghafir al-khataya ya dha al-hamdi wath-thanah ya mani' ya sani' kulla masnu' ya rajai 'inda musibati ya 'allama al-ghuyub ya jalil ya dalil يا دليل المتحيرين يا ذا الجود والإحسان يا من هو رب كل شيء يا مالك يوم الدين اشفني وعافني اللهم يا فارج كل اللهم يا فارج ويا كاشف الغم Mujibu da'wati almuttarina rahmata ad-dunya wal akhirati wa rahimuhuma as'aluka an tashfi anna hammi an tashfi anni hammi. Lakini pia majina ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ambayo tutakiwa waseme, unasema bismillahi alqawiyul jabbar, bismillahi alhayyul qayyum, bismillahi alhafidhu alhafidh. Hiyo ni dua sambamba na dawa hii. Hii dawa kwa watu ambao walioko mbali, kama ambao hataweza kupata dua, basi ni dawa ambayo tayari pia imeshafanyiwa kisomo, nayo inaitwa Binti Khanasi moja kwa moja kama jinsi ambavyo ilivyo. Nitakuelekeza namna gani ya kuweza kuifanya, ikiwa ni kwa ajili ya mali zako, maduka yako, majumba yako, meli zako, boti zako, sijui ndege zako, yani chochote, mashamba yako na kadhalika. Yani huyu Binti Khanasi popote pale alipotumwa, basi hii itakuwa ni mujarabu sana katika maisha yako. Kama ametumwa ajiangamize mashamba yako yateketee kwa moto, basi hii ni mujarabu. Kama ametumwa aje afukuze kazini sijui, hii ni mujarabu. Kama ametumwa aje akuharibie tu maisha, kila unachokifanya kisiwe, basi hii ni mujarabu na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo nimekufikishia kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu awe pamoja na sisi kwa utukufu wake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini dawa hii nayo sasa wasifu wake imetokana na nini? Imetokana hivi vifuatavyo: kuna mayatu saila, kuna haltit, kuna harmal, kuna faijal, kuna habatin handhal, kuna qushuru rumani, kuna qist al-abyad, kuna waraqul murri, kuna duhn balsan, kuna duhn khuru'i, kuna ma'u burqadush, kuna kibrit, kuna asiru thum, kuna khilli, kuna qalbu rahma. Na ya dawa hii ni mchanganyo maalum wa kuweza kumwangamiza jini Binti Khannasi. Kwa hiyo haya mambo yapo mengi sana ikhwani, ndugu zangu. Utakapoitaka hii kwa kipindi hiki ipo katika hali ya ofa vile vile, utaipata kwa ofa iliyokuwa nzuri. Kwa wale walioko nje ya nchi pia mtasafirishiwa vile vile, wala hiyo si tatizo. Na wewe uliopo hapa karibu, basi ni vizuri uje uipate, itakuwa ni bora zaidi ili kuweza kuondosha mitihani na matatizo ya aina mbalimbali yanayokukabili. Kwa sababu huyu sheitani ni sheitani wa hatari sana, ni sheitani hatari sana, na wengine wanafikia hata kudiriki kuwa unaota anaona kwamba ana majini mahaba, kumbe sio majini mahaba, huyu ni Binti Khanasi anakuja usingizini na mnafanya naye mahaba kama mwanadamu mwenzako. Kwa hiyo hii inakuwa ni tatizo ambayo inaweza kupelekea ukashindwa kuolewa au ukashindwa kuoa au umeolewa lakini katika ndoa yako ukawa si lolote si chochote. Inshallah nikutakieni kheri na fanaka tele, lakini pia nikwambie kabla sijakuaga, hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze mara moja, na hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa na familia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Niseme dumtum fi riayati llahi wa amni, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.